Mheshimiwa Festo Sanga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Swali langu la nyongeza ni kwa Mheshimiwa Waziri. Zao la parachichi, ukienda kwenye soko la nje inaonekana parachichi nyingi ni zinatoka kwenye nchi ya jirani, lakini uzalishaji mkubwa unafanyika Njombe na mikoa ya Tanzania. Ni lini tutatengeneza ownership ya soko hili la parachichi lionekane ni la Tanzania na sio la nchi jirani, ambao wanunuzi wengi wananunua Tanzania na wanafanya packaging kwa jina la nchi ya jirani?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Sanga la nyongeza kama ifuatavyo. Sababu za parachichi zetu kuwa branded nje ni kwa sababu sisi kama nchi tumekuwa kwa muda mrefu hatuna infrastructure. Kwa hiyo watu wanakuja kununua raw, wanapeleka wanaenda kubrand nje. Kwa hiyo kuanzia mwaka kesho tutatenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa common use facility tatu. Moja tutaijenga mkoa wa Iringa ambapo itafanya kazi ya sorting, grading na branding. Na yoyote anayenunua huko atanunua, akifikisha pale ataikuta hiyo huduma inafanyika na itakuwa branded kama Produce of Tanzania. Lakini vile vile zipo kampuni ambazo sasa hivi zimeshaanza kubrand parachichi yetu na kuibrand kama Produce of Tanzania, kama Eat Fresh na kampuni zingine ambazo zipo katika nchi yetu. Kwa hiyo jambo hili lipo na serikali tunachukua hatua. Kuanzia mwakani tutakuwa na common use facility tatu, moja Dar es Salaam, moja Iringa na moja Kilimanjaro.